Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu wanadarsa na wale ambao mmekuwa mkitufuatilia kupitia chaneli yetu ya Masjid Zainab TV Nyashishi, huu ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu kinachoitwa Ulumul Balagha lilbayani walmaani walbadi'i, utunzi wa mwanawachuoni Ahmadu Mustafa al-Maraghi, na tuko katika hatua ya kulifafanua neno fasaha, na tulieleza hapo mwanzo fasahatul mufrad iepukane na kasoro nne, tukazieleza hizo kasoro. Kasoro ya kwanza ilikuwa tanafurul huruf, liepukane hilo neno na kutupana kwa herufi. Lakini tukaja tukaelezea gharabatul lafdhi, neno hilo liepukane na lafdhi ngeni ambayo haijaweka wazi maana, lakini pia lafdhi hiyo iwe imezoeleka kutumiwa na Waarabu halisi, isiwe ni lafdhi ngeni. Kwa hiyo tukaelezea fasahatul mufradi iepukane na hayo tanafurul huruf, gharabatul lafdhi, lakini iepukane na mukhalafatul qiyas, neno lisije likaenda kinyume na kiasi cha kiswarafu. Lakini pia fasahatul mufradi inatakiwa iepukane na kasoro ya alkarahatu fi sam'i, karaha katika kulisikia neno. Sasa tumekusha soma tanafurul huruf, tumesoma gharabatul lafdhi, na leo tuko katika mukhalafatul qiyas. Neno fasaha linatakiwa liepukane na kasoro ya kwenda kinyume na kiasi cha kiswarafu. Ukilipima neno na kiasi cha kiswarfu, lazima neno hilo likubalike katika mizani hiyo. Lakini ukiona unaliweka kwenye mizani na mizani haikubali, basi neno hilo linakuwa limetoka katika nitaqul fasaha, katika wigo wa fasaha. Sasa mukhalafatul qiyasi ni nini? Kaunul kalimati ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi, ni kuwa neno si lenye kupita katika kanuni ya kiswarafu. Neno lolote ambalo halipiti katika kanuni ya kiswarfu linatoka katika nitaqul fasaha. Kwa hiyo wanaeleza watu wa balagha, wanasema mukhalafatul qiyasi, kwenda kinyume na kiasi cha kiswarfu, kaunul kalimati ghairu jariyati ala alqanuni sarfi, ni kuwa neno si lenye kupita katika kanuni za kiswarafu. Almustanbatu min kalami alarabi, zilizochimbuliwa kutokana na lugha ya Waarabu. Wakatoa mfano wakasema, kajam'i nakis, kama vile wingi wa neno nakisu. Unapolileta kwenye jamu utasema nawakisu. Sasa wingi wa neno nakisu ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi, halijapita kwenye kanuni ya kiswarafu. Hili neno nawakisu bimaana mutata'u ruusi, likiwa na maana ya wale wenye kuinamisha vichwa. Fi qauli al-Farazdaq, Katika kauli ya mshairi anayeitwa Farazdaq amelitumia neno hili alipotunga ushairi wake, na akasema wa idha rijalu ra'au Yazida, na pindi wanamume wanapomuona Yazid, raaitahum khadha'a riqabi nawakisa al-absar, utawaona wanyenyekevu wa mashingo wenye kuinamisha macho. Mahalu shahidi katika ubeti huu ni pale aliposema nawakisal absar. Neno hili ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi, si lenye kupita katika kanuni ya kisarfu. Maa anna fawaila, pamoja na kwamba uzani wa fawaila innama tunqasu fi wasfin limuannathin aqil, hakika si vinginevyo hupimwa fawail katika wasifu wa mwanamke mwenye akili. La limudhakkari kama huna, haupimwi kwa mwanamume kama ilivyokuja hapa wa idha raa rijal, ilipokuja wa idha rijalu raau Yazida raaitahum khadhaa riqabi nawakisa al-absar. Hasifiwi mwanamume bali husifiwa mwanamke. Wakafuka al-idgham, na kama vile kuifungua kwako idgham fi ajlal, katika neno ajlal, min qawli Abi Najmi ibn Qudama, kutokana na kauli ya Abi Najmi ibn Qudama min rajazi lislami, miongoni mwa mashairi mafupi mafupi ya Uislamu. Neno linaweza likaja na idgham. Sasa wewe ukiifungua ile idgham, wanasema ni ghairu jariyat, neno hilo linakuwa si lenye kupita ala alqanuni sarfiyi, katika kanuni ya kiswarafu. Ndio wakapigia mfano wa maneno ya huyu Abi Najmi ibn Qudama katika mashairi mafupi mafupi ya Uislamu. Alipotunga ushairi wake akasema, alhamdulillahi aliyul ajlalu anta maliku nnasi rabban faqbal, ikiwa na maana shukurani zote zinamstahiki Allah aliye mtukufu aliye wa juu. Wewe ni mfalme wa watu, Mola mlezi, na kuomba uikubali dua yangu. Mahalu shahidi ni pale aliposema al-ajlalu, alhamdulillahi al-aliyul ajlalu, akaifungua idgham. Sasa wanasema ukifanya hivyo neno hilo linakuwa ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi almustanbatu min kalami alarab, si lenye kupita kwenye kanuni cha kisarafu iliyochimbuliwa kutokana na lugha ya Waarabu. Wastimalu hamzatul qat'i, na kuitumia hamzatul qat'i badala hamzatul wasli, badala ya kuweka hamzatul wasli. Kuna mahala ambapo wewe watakiwa uweke hamzatul wasli, lakini badala ya kuweka hamzatul wasli wewe unaweka hamzatul qat'i. Ukifanya hivyo basi neno hilo litakuwa ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi almustanbatu min kalami alarab, linakuwa si lenye kupita kwenye kanuni cha kisarafu iliyochimbuliwa kutokana na lugha ya Waarabu. Akatoa mfano fi qauli Jamil, katika neno au katika kauli ya mshairi anayeitwa Jamil alipotunga ubeti wake akasema, ala la ara ithnaini ahsana shima ala hadathani dahari minni wa min jamal. Akasema maneno hayo akiwa na maana ala, sikilizeni, la ara ithnaini, sijaona wawili, ahsana shima, wenye hulka iliyokuwa nzuri zaidi, ala hadathani dahari minni, katika mapito ya maisha yangu, wa min jamal, na kutokana na tabia ya ngamia. Mahalu shahidi katika ubeti huu ni pale aliposema ala la ara ithnaini, akaweka hamzatul qat'i.
badala ya kuweka hamzatul wasli. Kwa hiyo ikawa ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi, neno hilo halikupita kwenye kanuni ya kisarafu. Almustambatu min kalami alarabi, iliyochimbuliwa kutoka kwenye lugha ya Waarabu. Wa aksuhu fi qawlihi, na kinyume chake sasa kuitumia hamzatul wasli mahala pake ni kwenye neno hili in lam uqatil falbisuni barqaa. Unaona hamzatul wasli ilivyotumika, in lam uqatil falbisuni barqaa, kama sikupigana basi nivisheni niqabu. Yani kama mimi sikwenda kupigana basi mimi ni mwanamke tu, nivisheni niqabu. Mahallu shahid falbisuni. Utaona namna ambavyo neno limevutia na limeleta uzuri. Kwa sababu gani? Matumizi hayo jariyatu ala alqanuni sarfi, matumizi hayo yanapita katika kanuni ya kisarafu almustambatu min kalami alarab, iliyochimbuliwa kutokana na lugha ya Waarabu. Fahadha, basi maneno haya tuliyatolea mfano, wa amthaluhu, na mfano wake, qabihu, ni maneno mabaya kabisa haya. Yushinu alkalam wa yudhhibu bimaihi, kwanza yanatia dosari kwenye lugha na yanaondosha uzuri wake, yanaondosha mvuto wake. Qala fi sanaataini, amesema mwanawazuoni wa balagha katika kitabu kinachoitwa Sanaataini, anasema wa innama staamala dhalika alqudamau, na hakika si vinginevyo waliyatumia maneno hayo watu wa zamani, liannahum kanu ashabu bidaya, kwa kuwa wao walikuwa ni watu wenye kuanza mambo. Walbidayatu mazalla, na mwanzo wowote lazima utateleza. Yani mtu yote anayeanza jambo lazima atateleza tu, ugeni ni ugeni tu. Walbidayatu mazalla, na mwanzo ni chelezo. Ma anna ash'arahum, pamoja na kuwa mashairi yao, lam takun tunqadu alaihim, hayakuwa yakikosolewa. Walau nuqidat, na lau yangekosolewa, kama tunqadu ala shu'arai hadhihi alazmina, kama wanavyokosolewa washairi wa zama zetu hizi za leo. Wayubaharaju min kalamihim, na kisha yakasambazwa maneno yao namna ya kukosolewa kwao. Makana fihi adna aibu, kusinge kuwepo ndani yake hata aibu ndogo, lazima wangekuwa wanachukua tahadhari. Latajannabuhu, wangejiepusha na hizo kasoro. Waqala Alqadhi Abdul Aziz Aljurjani, na amesema Alqadhi Abdul Aziz Aljurjani sahibu Alwisata, bwana mwenye kitabu kinachoitwa Alwisata baina almutanabbi wa khusumihi, kadhia iliyoko baina ya Mutanabbi na wapinzani wake. Anasema walaula anna ahla aljahiliya jaddu bitaqaddumi, na lau kama isingelikuwa watu wa zama za ujahilia kufanya bidii kwa kutangulia katika hii ilmu, wa ataqada nnasu fihim, na kama isingelikuwa ni watu kuwaitakidi hao waliotangulia, annahumul qudwatu wal i'lam, kwamba wao ndio mfano wa kuigwa, wal i'lamu lhujja, na ndio kijulisho cha hoja, la wujidat kathiran min ash'arihim muiban, kungelikutwa kutokana na mashairi yao kasoro nyingi tu, mutaradhilan, zenye kudogesha mashairi yao, wa mardudan, na mashairi yao yangelikuwa ni yenye kupingwa, manfia, yenye kukanushwa. Lakini ni ile itikadi ya watu kwamba hawa wanafaa kufuatwa na kuigwa, na ndio kijulisho cha hoja, na ndio maana hawakujishughulisha na kuyakosoa mashairi yao. Lakin hadha dhannu aljalil, lakini dhana hii kubwa, satara alaihim, imewastiri, wanafa dhannuhu anhum, na ikakanusha dhana ya kile kitendo cha kuwakosoa. Fadhahabat alkhawatiru fi dhabbi anhum, basi ikaenda fikra au zikaenda fikra katika kuwatetea, kullu madhhabi, kwenye kila madhehebu. Waqamat fil ihtijaji lahum kullu maqam, na likasimama soko la kusimamisha hoja kupitia wao kwenye kila mahala.
Kwa hiyo ilikuwa ni dhana hiyo tu, lakini lau maneno yao yangefuatiliwa na yakakosolewa, kungelikutikanwa kasoro nyingi tu katika maneno yao na katika mashairi yao. Wayustathna min dhalika ma thabata anil arabi min ashawadh, na huvuliwa katika hayo kile kilichothibiti kutoka kwa Waarabu miongoni mwa maneno ambayo ni shadhi. Kuna baadhi ya maneno yanakuwa ni shadhi, lakini yametolewa kuwa ni maneno yenye kasoro, yanakubalika kutumika katika fasaha. Nahau, mfano aba ya aba, hili neno aba na ya aba, au unaweza ukasema ya abi. Ukitazama kwenye ufafanuzi hili neno aba wa ya abi, qisa mudhari'atul kasri, limepimwa kwa kutiliwa kasra kwenye mudhari'i yake. Lianna almaftuha alaini, kwa kuwa kitendo kilichotiwa fatha aini yake, la yakunu illa idha kanat ainu madhihi au lamuhu harfun huluqiyi, haiwi isipokuwa pale itakapokuwa aini ya kitendo chake cha wakati uliopita au lamu yake ni herufi ambayo asili yake ni kutoka kwenye koo. Kasaala wa nafaa, kama vile saala na nafaa, lakini limefanyiwa kiasi ikaonekana neno aba linapimwa ya abi katika fi'lu mudhari'i linatiwa kasra. Sababu akaeleza lianna almaftuha alaini la yakunu illa idha kanat ainu madhihi au lamuhu harfun huluqiyi, wakatoa sababu hiyo. Na neno jingine i'wara, neno i'wara wao wamelitolea ufafanuzi wakasema alqiyasu fihi, kiasi kilichoko ndani yake hili neno i'wara, ma asili yake ni ara, litaharuki alwawu, kuipa haraka wau, wa mfitahu ma qablaha, na kutia fatha herufi iliyo kabla yake, ndio utasema i'wara bifathi alwaw wa futiha ma qablaha faquliba alwawu alif, ikawa ara. Sasa haya ni katika yale yustathna min dhalika, huwezi ukayaingiza kwenye maneno yenye kasoro na yakatolewa katika nitaqul fasaha, katika wigo wa fasaha. Mfano mwingine wakasema istahwadha. Neno hili istahwadha, alqiyasu istahadha, kiasi chake ni neno istahadha, istahwadha, istahadha, itakuwa ni vile vile kama tulivyotoka kueleza hapo mwanzo. Kwa hiyo tulichokisoma leo hapa ni mukhalafatul qiyas. Neno linapokwenda kinyume na kiasi cha kiswarafu linatoka katika fasahatul mufrad, na tukaeleza ni kaunul kalimati ghairu jariyati ala alqanuni sarfiyi almustanbatu min kalami alarab, ni kuwa neno si lenye kupita katika kanuni ya kiswarafu iliyochimbuliwa kutoka katika lugha ya Waarabu. Leo tutaishia hapa, lakini Allah tabaraka wa taala akituwafikia, darsa inayofuata tutaelezea alkarahatu fi sam'i, neno linapoleta uzito katika masikio na lenyewe pia linatoka katika nitaqul fasaha, linatoka katika fasahatul mufrad. Ndio darsa ambalo tunakuja kueleza. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu na azidi kutupanua ili tuweze kuendeleza darsa zetu hizi. Kikubwa nachokuomba wewe mtazamaji wa chaneli yangu ya Masjid Zainab TV Nyashishi, usiache kusubscribe, kwani ukisubscribe itakufanya wewe kupata notification mapema mara tu tutakapokuwa tukizileta darsa hizi, wewe utapata notification, taarifa kwenye skrini yako ya simu, na utalidiriki mapema darsa hili, na utakuwa umechangia mchango wako wa kuikuza chaneli yetu na kukuza masomo kama haya. Kwa hiyo usiache kusubscribe. Lakini nimepokea maombi wakasema, shekhe, hii ulumul balagha lilbayani wal maani wal badii wengi hatuko nayo, tunaomba uanze kuidarisisha Albalaghatul Wadhiha. Na mimi nawaahidi inshallah tutakwenda navyo vitabu vyote hivi viwili, Albalaghatul Wadhiha pamoja na Ulumul Balagha ya mwanawachuoni Ahmad Mustafa Almaraghi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie tawfik juu ya darsa zetu hizi. Wallahu wali tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.